Mbona mimi nakumbuka bwana.
Lazima wewe mzee, mimi kijana.
Sasa mimi nakukumbusha, wewe ndio uliniambia nyimbo mlizotunga wakati wa kupigania uhuru.
Ndio.
Mimi nakumbuka.
Ndio nakwambia hivi, ule mwimbo ule wa wasanii sio Mungu aibariki Tanzania. Ule nimeutunga mwaka 56, nikakamatwa na Waingereza, nikapigwa viboko vine na peni la sabuni kwa kumwambia huyo Mngereza, mbona mkaidi, maneno kidogo risasi mkononi, lakini bora utaondoka na kutuacha huru.
Ah. Aha.
Nikaja kuimba mwimbo mwingine, Mungu aibariki Afrika, iwe na upendo kwa hakika, mamlaka yawe kwa Afrika, wote tuunganike, tuwe Watanganyika, tuunganike, tuwe tano, tuunganike kwa nia njema, tuwe tano.
Aha.
Kwenye kanisa ndio kwa usanii, wakasema Mungu aibariki Tanzania na watoto na watu wake. Huu tizama ramani, mwizi mtu wote akutajie manake nini? Huu mwimbo kuna kitu kilichotendeka, ndio mimi nikautunga huu. Tizama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi, majira yetu hayo yangekuwaje sasa? Utumwa nchi tano utaukomesha, sio Nyerere kaukomesha. Mwaka 56. Sijui unanielewa?
Sana.
Mimi sina kukamata ule mwimbo niliotunga, wewe Mwingereza mbona mkaidi, maneno kidogo risasi mkononi, lakini bure utaondoka na kutuacha huru. Mimi bwana naanza kujua namba ya kusoma hizi. Huo mwaka 56. Chumba chake Nyerere hiki hapa, mimi vijana wangu nachukuza mazoezi. Nikaanza kuimba, sikia wana kuteseka nchi ni shida tupu za tukalia, sisi wa Tanzania tunateseka, kutawaliwa ni fedheha. Nikaumba mwingine, uhuru wetu umekwenda na Mwingereza, lazima tuudai tuupate. Wazee wetu walikuwa huru toka zamani, walikuwa fumbwa mambo mengi sana, baada ya mipinde mishale na chuma, lakini sisi tuwadanganyika ndatai shingoni tukizaa ndio salamu wazee wetu washenzi, lakini hivyo tutapata bila wasiwasi. Kumbuka India ilikuwa yako, Barabama, Ceylon na Ghana. Tanganyika ndio ilikuwa na nchi wenyewe. Tutunge bendera yetu wenyewe ipepe hadi Kilimanjaro, Tanganyika yote apate iona. Yeye anakula tu amesoma, hatukusoma. Ndio kila siku kila wiki atuita ukurasa huu. Mameme mamu babebi babu kakikikoku na nini la nini mwaka 56 ndio naanza kujua kusoma magazeti 56. Ule mtaa unaitwa New Street, siku hizi ndio Lumumba. Ni kikundi cha jamaa. Kwa bahati mbaya leo siku zote natembeaga vitambulisho, nikionyesha meke kikundi kile cha vijana tano sisi hapa. Hiyo kwanza mwaka 55 57 twakwenda kwake kwenye sela, twakuta Joseph Nyerere yuko shuleni. Leo kupata huru Nyerere anasema kwa kancha mdogo wangu. Kikundi tulikianza je gani tu Nyerere anasema kimeanzishwa Tabora. Pana nini hapo? Pati hapa pana nini hapo? Niulize pana nini hapo, pate jawabu lako.